Unajua nyie msicheze na akili yangu kabisa. Wana kijiji mnacheza na akili yangu, si ndio? Yaani mimi nimemweka CHICHITO pale afu simuoni mnasema wewe.
Sio kama cheza na akili yako. Yaani nauliza kambiru gani kanatembea kanatambaa? Yaani sielewi.
Unajua sikiliza, sitaki masiara kabisa.
Baba.
Wacha masiara.
Baba zote masiara.
CHICHITO yuko wapi?
Sijui.
Mwanijua mwanisikia, CHICHITO yuko wapi?
Baba, CHICHITO sielewi kwa Baba, mimi mpita njia tu baba, mimi nilikuwa napita njia.
CHICHITO yuko wapi?
Ninapita njia.
Niambie CHICHITO yuko wapi?
Sijui hivi. Wewe vipi? Wewe nikamwambia nakupita njia. Eh? Nakwenda kupita njia. Sasa habari zako bwana hizo. Hata na mimi bwana. Wewe bora sana. Yaani mimi napita njia nipandishia. CHICHITO CHICHITO. Kana tambaka tena uelewi. Wewe bwana sana.
Kama mmezoea kucheza na akili yangu, ipo siku nitakuja kuwaonyesha.
Wewe sana.
Chuma. Chuma.
Dokta.
Ndio, habari yako?
Salama, vipi hali?
Salama, mambo yanasemaje?
Salama, karibuni.
Asante.
Karibu sana. Salama tu. Karibu sana.
Sawa sawa. Vipi mgonjwa bwana?
Ndio hivyo hivyo tu. Kidogo afadhali.
Sawa sawa. Sasa Chuma, niliahidi nitakusaidia. Nafikiri imefika wakati mimi kutimiza ile ahadi yangu. Unamwona huyu bwana? Huyu ndio yule mtaalamu ustazi yule ambaye anatumia kisomo kwa ajili ya kuendelea na matibabu na tiba ya mgonjwa. Naona tujaribu kwa upande huu, kwenda tukapata wepesi. Sasa ustazi, Mimi nafikiri hapo umefika, kuwa na amani kabisa.
Naam.
Nafikiri nitashirikiana na huyu bwana. Huyu bwana namwamini sana, nafikiri tutakuwa naye kwa pamoja.
Basi haina shaka. Haina shaka kabisa.
Asante sana dokta. Sawa. Mwenyezi Mungu akupe moyo huo.
Amina.
Karibu sana.
Asante sana.
Basi mimi niwache ustazi. Wewe endelea na matibabu. Nafikiri mtakuwa nakuja mara kwa mara kuja
Sawa. Uje ututembelee.
Basi hakuna shida.
Karibu.
Akuongoze.
Asante.
Mwanangu ndo amerudi kusukwa sasa. Siku hizi nakuona na adabu adabu, ukienda kusukwa mara moja umerudi.
Sasa nikivua tu kidogo. Hautaki mama umegomba mara nini?
Nakulinda mwanangu. Unajua mwanangu ni mzuri. Umependeza mwanangu.
Asante.
Yaani unanishinda hata mimi mama yako kipindi hicho cha rika lako. Sikupata uzuri wa mwanangu. Wewe ni mzuri, unapendeza. Najivunia mwanangu mzuri.
Yaani mama, hapo najua kwamba unazeeka vibaya, unazeeka vibaya. Yaani mpaka hatua hii najua kabisa mamangu anazeeka vibaya.
Hey, nazeeka vibaya mwanangu kusifia. Ni mzuri unapendeza. Najivunia uzuri wako mwanangu. Umefungia kijijini hapa wote. Hakuna kama mtoto wangu mimi. Azikiwe wangu, binti yangu. Ila sasa mwanangu, kuna kitu nataka nikushauri. Tuongee mama na mwana. Kitu kizuri, kitamu, chenye utamu na ukinisikiliza mama yako utafaidi na kitakusaidia katika maisha yako na vitakufaa.
Sasa hapo ninapokupendea mama yangu. Ai, shauri.
Huyu kijana Chuma mwanangu umemng'ang'ania. Huyu Chuma atakusaidia nini mwanangu? Hufanani naye, huendani naye mwanangu. Mume wa kukuoa wa ndoto zako yupo mwanangu, sio Chuma. Unanielewa mwanangu? Hebu jaribu kumsahau Chuma.
Kama ni mchumba kukuoa yupo wa ndoto zako na aliyekubalika hata na wazazi wako. Ni mzuri, ana heshima, mtiifu, tena na elimu anayo na uwezo pia anao wa kutunza. Hebu jaribu mwanangu kumsahau Chuma kwanza.
Jamani mama yangu eh? Mimi ninavyoona Chuma ndio mwanaume sahihi wa kunioa na Chuma ndio mwanaume ambaye atanioa mimi. Kwanza mama, Chuma ni mtanashati, Chuma ni mkarimu, Chuma ana upendo, Chuma anajituma, Chuma ana nidhamu. Mama, ushasikia hapa kijijini Chuma amegombana na mtu yoyote? Au umeshasikia Chuma ana vurugu na mtu yoyote eh? Kama hayo mambo yenyewe mnachaguliwana sijui mume huko zamani mama, yalikuwa ni kwenu sio kwetu sisi mama. Kwa nini unataka kunikatili? Kwa nini unataka kutoa furaha yangu eh? Chuma ndio mwanaume ninayompenda mimi mama yangu. Angalia mama, Chuma inaonekana mara ngapi anachukua maji anapelekea wazee. Inaonekana mara ngapi Chuma anaenda shambani anachukua kuni anawakatia wazee eh? Lakini yote mama hamyaoni.
Mwanangu, nikupe mfano mmoja. Mimi pia mama yako kipindi hicho cha ubinti kama wewe, kulikuwa kuna mwanaume nilimpenda mno moyoni mwangu. Walikuwa namuita Tolo. Lakini kwa sababu ya wazazi wangu nilikuwa mtiifu, mwenye heshima na wasikiliza wazazi wangu, walinishauri, huyo sio mume mwanangu wa kukuoa. Mume wa kukuoa yupo wa ndoto zako. Na nikakubali kuwasikia wazazi wangu, ndio maana nikaolewa na baba yako, ndio maana nikapata binti mzuri kama wewe. Ni mzuri mwanangu, mtoto ni baraka, kwa sababu niliwasikiliza wazazi wangu. Leo hii na wewe unatakiwa nisikie mimi mama yako. Mama yako mimi ndio kila kitu. Baba huna shatangulia mbele za haki mwanangu. Mimi ndio baba yako, ndio mama yako. Kwa hiyo nahitaji msimamo wako. Msimamo wako Chuma ni hapana. Mwanaume kukuoa yupo wa ndoto zako. Tena usijali. Msahau Chuma, sihitaji kumsikia Chuma. Na nisikie mwanangu, ni ushauri mzuri naokupa mama yako. Uje uwe na maisha mazuri, mke bora, mke mwema, mke mzuri.
Wewe ni umeng'ang'ania tu mwenye hela, mwenye hela, mwenye hela, sijui anakutunza na nini. Wangapi wameolewa na wanaume wenye hela lakini bado wananyanyasika katika ndani. Mama, nimeshasema mimi namtaka Chuma na ninampenda Chuma, sitaki kuolewa na mwanaume yeyote zaidi ya Chuma.
Azikiwe. Azikiwe mwanangu. Watoto wa siku hizi hawashauriki hata kwa dawa. Na ninasema huyo Chuma ndio hata kuoa. Mtoto usisikia. Mwanaume ndoto zako yupo na atakuoa huyo huyo. Hakuna Chuma wala nini. Na hapa nitawaita wajomba zako waje hapa. Niwaeleze kila kitu.
Azikiwe, hivi kwa nini hutaki kunielewa? Azikiwe, mimi ni mtu ambaye ninaweza nikabadilisha maisha yako Azikiwe. Eh? Yaani jinsi ulivyo na mazingira uliokuwepo ni vitu viwili tofauti. Naomba unielewe. Nimetoka Afrika Kusini, nimekuja hapa. I have a lot of money. I have a car, I have a house, right? I can change you from heels up to head, clothes, everything, muonekano wako, nywele zako. Yaani umekaa ni mtu ambaye hufanani. Azikiwe, naomba unielewe. Mimi ni mtu mwenye pesa, ni mtu ambaye ninaweza nikabadilisha maisha yako yakakaa katika mstari. Unang'ang'ania na mtu ambaye hana mbele, hana nyuma, kapuku, ambaye hana hata malengo na wewe. Eh? Azikiwe, mapenzi sasa hivi sio maneno, mapenzi sasa hivi ni pesa na mwanamke anatakiwa atunzwe kwa kila kitu. Kwa nini unadaika na mtu ambaye hana lolote?
Sikiza nikwambie, na iko Kiingereza chako sijui kinini kwako, peleka huko ulipotoka, umesikia? Change change change. Kuna kitu gani ambacho nimekuuzia kwamba unataka change kwangu? Eh?
Azikiwe,
Huko nina mpenzi wangu nampenda. Iko sio shonke shoshe. Umenielewa eh? Na ukome kunifuatilia. Sitaki tena kuona mguu wako hapa, sijui Azikiwe Azikiwe. Umeshasema kupotoka kuna mademu kibao, sijui wasichana kibao ungewaoa huko. Kinachofanya kijijini ni nini? Tena ukome kunifuatilia. Ni mara ya mwisho na kuonya. Mtu ambaye
Wewe nani? Mimi nani vipi? Wewe unajua ni wana mgusaji wewe.
Asa umesimama na yule kama nani?
Mbona unataka nini? Hapo jiangalie, umesikia? Unacheka unajua?
Wewe unanisikia wewe unanijua unanisikia? Wewe bwege nini?
Wewe mwanangu,
Mimi nakuuliza unatembea na yule, unatembea na yule kama nani wewe? Yuka. Unaniambia? Wewe unaniambia? Wewe unatembea na mimi wewe mwanangu nini? Wewe ni kapuku.
Alafu utaendelea kuwa kapuku katika mtaa huu.
Unajua mimi? Do you think I'm scared of that? Do you? Eh? Wewe unanikusema unajua mimi? Unajua mimi? Unajua kijana wewe nitakupoteza wewe, nitakupoteza. Wewe.
Tulia. Tulia. Nisikilize kwa makini. Wewe ukijifanya kapuku, mimi ni kapuku zaidi yako. Hapa kijijini kote wananielewa. Umesikia? Hivyo basi, nisikilize kwa makini. Ukiendelea kumfuata Azikiwe, nitakupoteza.
Kijana. Trailer nini nakwambia iwe trailer iwe movie nakwambia wewe nitakuku. Wewe unanifanyia mimi yako, unanifanyia mimi kama mtoto wewe. Wewe tulia wewe. Wewe. Sikia, usimtishe. Wewe kichaa nini? Wewe kichaa, nani kichaa? Wewe hapo kichaa. Piga. Wewe hapo kichaa. Jinga nini? Mtoto mdogo kunifanya mimi. Pesa yako. Wacha kunyosha wewe. Nakwambia wewe, mamako kakulelea tumboni miezi 9. Mimi naja kupoteza ndani ya sekunde, mshenzi wewe. Mbavu mkubwa wewe.
Karibu baba.
Asante mamangu.
Naona hapa kidogo afadhali pana kahewa hewa.
Ndio.
Mwanangu uko ndani joto. Joto baba, kuna chemka yani kipindi hiki cha kiangazi. Naona kubabuka mwanangu. Haya baba, karibu tena na leo.
Sawa mama, ila kiukweli nimekuja sina furaha.
Mwanangu.
Yaani nimekuja, yaani nahisi kukata tamaa mamangu.
Kwa nini tena mwanangu?
Kwa sababu mama, unajua mimi ni mtu ambaye naheshimiwa sana. Ni mtu ambaye ninaheshima.
Ni kweli baba. Ni kweli mwanangu.
Na nimetoka South Africa kama nilivyokuambia.
Ndio.
Nina pesa nyingi, nina uwezo wa kuwa na mtu yote yule ambaye ninamhitaji mimi.
Ni kweli baba.
So kitu ambacho kimetokea kiukweli ni kimeniumiza. And kuna kitu kimetokea ambacho kikweli sijakipenda mama wangu. Wakati nilipokuwa na Azikiwe, kuna kijana mmoja alikuwa akatokea. Kijana mwenyewe kama mweupe mweupe si mweupe hivi, ana nywele kubwa mwembamba hivi. Amekuja pale anaongea shit. Sawa? Anaongea ujinga, anaongea rubbish. Yaani kuna vitu alikuwa anaongea vikipuuzi mpaka nikajiuliza mama, hiki kitu ambacho kinatokea ninaota ama ni vipi? Kwa sababu yani mpaka imenivunja moyo kiukweli mama. Kwa sababu kilichotokea huko kimenikwaza, kimenifedhehesha. Yaani nahisi kukata tamaa mamangu. Kiukweli sijui nafanyaje. Yaani sielewi. Amekuja ameongea upuuzi, yani ameongea pumba. Niko na Azikiwe mimi anaongea pumba, alafu mimi ni mtu mwenye hadhi. Ni mtu mwenye pesa zangu, ni mtu ambaye naheshimika Afrika na nchi zote naheshimika kutokana na biashara zangu, kutokana na pesa zangu, everything I have, you know? So anakuja anaongea rubbish, anaongea ujinga, alafu mtu mwenyewe kama kichaa, hana haja hata kuongea na mimi. Mama kweli ni haki. Kama ni kitu ambacho kinashindikana unaniambia tu, yani inashindikana basi nifuate nifanye mambo yangu. Na vitu vingi. Hebu please please mamangu, tafadhali, hebu mwambie mwanao, aachane na yule sijui kichaa yule ambaye hajielewi mwenda wazimu, hana mbele wala nyuma. Wewe unataka mwanao na mtu ambaye hajielewi? Hebu muelimishe mwanao mamangu, please. Nakuomba, nitafanya kitu chochote kile mamangu, ni mradi unisaidie kuhusu hili.
Hilo mwanangu limekwisha. Hebu niambie, huyu kijana ana nywele ndefu hivi kichwani?
Huyo huyo, huyo huyo. Ana nywele ndefu hivi, yani kama maji ya kunde, si maji ya kunde, mwembamba hivi. Ni mtu ambaye hajielewi, yani ni kichaa, nusu ya kichaa, manywele timu timu, eti unampa mwanao kabisa eti Azikiwe kwa kichaa, unajua kichaa? Eti na mazao ngafikiri labda huku kuna mirembe labda akatoroka tu mara moja. Yani ni kichaa. Stupid one, idiot, mjinga mjinga, mpuuzi tu. Yaani nakaa yani kanakuja pale kanaongea ujinga ujinga, kanaongea upuuzi mbele yangu mimi, anijui mimi ni nani?
Huyo ni Chuma huyo.
Sijui ndo Chuma mimi sijui.
Huyo ni Chuma tu huyu. Mwanangu hilo limekwisha. Yaani sasa hivi anafikia kuingia mpaka kwa mkwe wangu. Anafikia kuingilia mpaka wewe. Chuma huyu. Baba usikate tamaa. Mwanangu, ni jana tu mara ya mwisho kukaa na mwanangu Azikiwe na nikamuonya.
Huyu Chuma hata mkikutana njiani akikusemesha Azikiwe simama, kataa, mpite. Leo inakuwaje? Baba, nitalirekebisha. Azikiwe ni mwanangu. Mimi ndio mama yake na baba hana kama nilivyokueleza. Labda baba zake ni wajomba zake mwanangu. Nitalimaliza hili mwanangu. Usiwe na tabu, usiwe na shaka. Msimamo wako ni ule ule wa zamani mwanangu. Hafai yule kuniolea mwanangu. Huyu kijana Chuma huyu atanitambua leo. Baba, kwa huru kabisa mwanangu.
Mwambie please, naomba onge naye tu mwanao, mkanye na huyo kichaa huyo sijui nani, mimi sijui taki hata kumjua mamangu.
Usijali mwanangu.
Naomba, ninakutegemea kiukweli. Naomba unisaidie katika hili. Na utakapokuwa bega kwa bega na mimi basi pia utaona vitu vizuri. Nadhani hilo unafahamu. Yeah, so mimi ngoja niwahi. Ya jibu sidhani kama litakuwa baya zaidi. Nadhani nitapata vitu vizuri.
Kabisa mwanangu.
Mamangu hamna shida. Sijui kama umepata chai kidogo.
Baba we kijijini hapa tena ukipata hako kauji na kalimao mwanangu. Ndio hivyo tena siku za hela.
Ah, sawa, hamna shida, hii itakusaidia.
Mwanangu zote hizo baba.
Ah, mama usijali, usijali. Unajua pia muda kidogo na unanitupa mkono, usijali. Vitu vidogo sana hivi.
Hata kama muhogo hujatafuna mwanangu.
Mama, miogo mimi situmiagi, usijali wewe. Chukua tu utatumia sukari, chumvi.
Haya mwanangu, asante baba. Haya baba, ubarikiwe mwanangu.
Haya mama.
Haya mwanangu.
Tutawasiliana.
Haya baba, haya baba, waheri baba.
Nashukuru sana.
Haya baba, uende salama na jua lako baba.
Nashukuru sana.
Haya baba.
Nasafiri haya.
Haya, usijali baba. Simtaki pumbavu. Leo hapa lazima nimle kuku na ubwabwa.